أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا محمد ابن عبد الله، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل Muhammad.
صل على محمد وآله. Katika kuzungumzia hukumu za watoto na kwamba ni wakati gani mtoto ananasibishwa na baba fi ahkami al-aulad, na ni wakati gani mtoto aliyezaliwa na mama hanasibishwi na baba. Katika vitabu vya kifiqhi Ar-Rasailu al-Amaliya pamezungumziwa kwamba yulhaqul waladu bisahibi nutfa allati inaqada minha, mtoto siku zote hunasibishwa na kufanywa ni wasahibu nutfa, wa baba na mwenye manii. Sahibu nutfa ni mwanaume ambaye amemuoa mwanamke, wanaishi katika ndoa. Mume huyu ndiyo anaitwa kifiqhi kwamba ni sahibu nutfa, anaishi na yule mwanamama, amemuoa mwanamama. Kwa hivyo mtoto atakaye, mimba itakayopatikana kwa mama yule na mtoto atakayepatikana kwa mama yule, mtoto yule anaitwa na kunasibishwa ni wa huyu baba, sahibu nutfa, mwenye manii, manii ambayo inaqada minha. Kwa kawaida watu wakitizama, urfu ikitizama, kwa kuwa yule ni mke wa yule bwana, kwa hivyo yule mtoto ananasibishwa na yule mume. Sawaa kana al-in'iqad an tariqi al-wat'i am bidunihi, sawasawa kupatikana kwa mimba hile ni kwa kukutana kimwili baina ya yule mke na mume, au mimba ile imepatikana bidunihi, imepatikana kwa njia isiyokuwa ya kukutana. Mimba na mtoto atanasibishwa ni wa yule baba, sawasawa mimba ile imepatikana kwa kukutana kimwili am bidunihi, au kwa njia nyingine isiyokuwa ya kukutana kimwili. Elmuhimu nutfa, yale manii yawe ni ya yule mume. Kwa mfano, anasema ikiwa kwamba yatatoka manii halafu manii yale yakatiririka sala, yakatiririka na yakatembea, halafu yakaingia katika farji ya mwanamama, pakapatikana ujauzito.
Ujauzito ule na mtoto yule atanasibishwa na yule mume ambaye ni sahibu nutfa, mwenye manii. Au udkhila biala, au yale manii yakaingia katika tumbo la mama kwa njia isiyokuwa ya kukutana kimwili, au si kwa kutiririka manii kutoka kwa yule mume kuingia katika farji ya mwanamama, isipokuwa udkhila biala, manii yale yalichukuliwa kwa mume yakaingizwa katika tumbo la mwanamama kwa chombo fulani, kwa kifaa fulani. Kwa hivyo mimba na mtoto atakayepatikana atanasibishwa ni wa yule mzee. Naam, anasema na muda huo tatarattabu jamiu athari al-ubuwa wal umuma, athari zote za ubaba na umama zitapatikana. Kwa hivyo mtoto atakayezaliwa atamuita yule ni baba na yule ni mama. Baba atamuita yule ni mtoto wangu, mama atamuita yule ni mtoto wangu. Na patapatikana athari za kisheria kama vile hurmatun nikah, uharamu wa baba kumwoa yule mtoto kama ni mwanamke. Kama mtoto ni mwanaume, uharamu wa mtoto kumwoa yule mama. Lakini vile vile jawazu nadhar, uhalali wa baba kumtizama yule mtoto, uhalali wa mtoto kumtizama mama ikiwa ni binti, na kuna ahkam kwamba binti yule akiwa mkubwa itakuwa ni haramu kama isingekuwa ni baba yake. Ni haramu kwa baba kumtizama yule mtoto akiwa hayupo katika hijabu ya kisheria. Kwa hivyo ikiwa nutfa na manii yaliyomtengeneza mtoto sawasawa yamemtengeneza kwa kukutana kimwili au kwa njia nyingine kama vile kutiririka manii mpaka katika farji ya mwanamama au kuingizwa manii kutolewa kwa mwanaume na kuingizwa katika farji ya mwanamama kupitia chombo maalum. Kwa hivyo athari za kisheria kama vile uharamu wa kuoana, kufaa na kujuzu kutizamana, masala ya kumhudumia mtoto annafaka, vile vile masala ya kurithiana baina yao yatapatikana. Anasema kuna hali ya istithna, wa yustathna min dhalika at-tawaruth fala yatarattabu ma'a al-intisab bisababi zina wa huwa wat'u al-mar'a min duni zawajin. Itakapotokea mwanamama akapata mtoto kwa njia ya haramu, masala ya kurithiana baina ya huyu mtoto wa zinaa na mwanamama ni masala ambayo hayapo. Fala tawaruth bainahuma, hakuna kurithiana baina yao. Kwa hivyo utatizama kwamba mtu akipata mtoto kwa njia ya zinaa, kwa hivyo amtupe jalalani, wala asimlee, asimpe nafaka, asimpe la, hivi vyote anatakiwa ampatie yule mtoto, isipokuwa etawaruth, kurithiana kutakuwa hakupo. Anazungumzia kukutana kwa shubha, kukutana kwa shubha, alwatu an shubhati. Mara nyingine inaweza ikatokea mtu ameingia kwake, Halafu alipoingia sebleni, kwa kawaida huwa anamkuta mkewe amekaa katika kochi. Ameingia kwake na umeme umekatika. Alipopapasa katika kochi akamkuta kuna mwanamama, na penginepo mtu huyu hana mukaddimati katika yale masala ambayo ni masala muhimu amesisitizwa na Mtume. Kwa hivyo akalivaa lile jambo, akamvaa yule mwanamama, yeye akidhania yule ni mke wake, lakini yule mwanamama anafahamu kwamba huyu si mume wangu, na akabaki kuwa kimya. Shughuli ile ikafanyika mpaka ikamalizika, mimba ikapatikana. Mtoto huyu na mimba hii itakuwa imepatikana an wat'i shubha, kuingiliwa kimakosa. Pakipatikana kuingiliwa kimakosa katika sheria, bila shaka kuna upande unafahamu ukweli na upande ufahamu ukweli. Upande usiofahamu ukweli, upande usiofahamu ukweli, ile mimba na yule mtoto utanasibishwa na upande ule, na huyu mtoto atakuwa ni waladu shubha. Na upande ambao unafahamu utahesabiwa kwamba upande ule umezini, na huyu mtoto kwa upande ule atakuwa ni mtoto wa zinaa. Kwa hivyo ikiwa baba aliliendea swala lile kwa kudhania ni mke wake, kwake itakuwa ni shubaha. Kwa hivyo mtoto yule atanasibishwa na yeye, na patatokea haki zote mpaka kurithiana baina yake na yule mtoto. Lakini kwa upande wa pili, upande wa mama ambaye alikuwa anafahamu kwamba huyu si mume wangu na akakaa kimya, mtoto yule kwake itakuwa ni mtoto wa zinaa, na hapato kuwepo na haki ya kurithiana baina ya mtoto yule na yule mwanamama. Naam, mwanamama ikiwa atapata ujauzito kwa haramu, kwa zinaa, halafu akaolewa na bwana yule yule ambaye amezini naye, ndoa ile haitosaidia katika kuhalalisha ule ujauzito na yule mtoto aliyopo tumboni. Kwa hivyo ndoa ni sahihi, lakini mtoto yule atakuwa ni mtoto wa zinaa, na hapato kuwepo na kurithiana baina ya mtoto na wazazi wale wawili. Naam. Kwa hivyo leo hii utaona kijana na zini na binti, anampa ujauzito kwa haramu. Kabla ya mtoto kuzaliwa wanapanga ndoa haraka ili tatizo lisijulikane. Kwa hivyo watafunga ndoa, ndoa itakuwa ni sahihi, lakini ujauzito ule na mtoto yule atabakia kuwa ni haramu hata baada ya kuzaliwa. Kwa hivyo ndoa baada ya kitendo cha haramu cha zina akihalalishi mtoto aliyokuwa tumboni. Naam. Ikiwa itafahamika kwamba makutano ya kimwili yaliyofanyika baina ya mwanamke na mwanaume yamepelekea kupatikana kwa ujauzito, au pakafanyika kitendo ambacho kinapelekea manii kuingia katika tumbo na katika farji ya mwanamama pasina kukutana kimwili. Anasema idha ulima bi anna alwalada qad inaqada min huwaymin arrajul fala ishkal, Ikiwa itatambulika kwamba mimba imepatikana kutokana na manii ya mwanaume, hakuna tatizo. Ikifahamika kwamba ujauzito na mimba imepatikana kutokana na manii na mbegu ya mwanaume, hakuna mushkil. Lakini isipofahamika hivyo kwamba mimba imepatikana na manii ya mwanaume, lakini mwanamke akabeba ujauzito, sawasawa ni mke wa daima au wa muda, mimba ile itanasibishwa na yule mwanaume kwa masharti yafuatayo. Mara nyingine inafahamika kwamba mimba hii ni ya mume, mimba hii ni ya huyu mtu ambaye anaishi naye, hapo hakuna mushkeli. Lakini isipobainika hivyo, isipofahamika hivyo, na mwanamke akapata ujauzito, sawasawa ni wa daima au wa muda, mimba ile itanasibishwa na yule mwanaume kwa masharti yafuatayo. Mara nyingine mwanaume ni mtu wa safari, miezi 6, mwaka, lakini anaweza akarudi nyumbani akamkuta mke wake ni mjamzito. Vipi umekuwa mjamzito na mimi niko mbali na wewe, nilikuwa safarini? Mara nyingine mke anamwambia hii ni mimba yako, mume anasema hii si mimba yangu. Kwa hivyo kuna masharti gani ya kunasibishwa mimba kwa mume? Taban, mulahadha na tanbihi kwamba ni haramu kwa mume kumwacha mke wake bila ya kukutana naye zaidi ya miezi 4. Na ikiwa kuna dharura katika hilo, basi ni lazima mume achukue idhni kwa mke wake, wakubaliane, wapange hilo na mke aridhie. Lakini mke asiporidhia, mume ikawa ni mtu wa safari, penginepo anakaa nchi za nje, ahakikishe kama anakaa anafanya kazi Dubai, akikaa miezi 3 na nusu au miezi 3 na wiki 3 kabla ya kuisha mwezi wa 4, anakuja nyumbani Tanzania, anakutana na mwenza wake, kisha anarudi tena kuanza kuhesabu ile miezi 4. Kwa hivyo anasema ikiwa itatokea hali kama hiyo, huu ni mtoto wako, hii ni mimba yako, mume anasema hapana, si yangu, mimi sikuwepo. Anasema itajuzu na kufaa kunasibishwa kwa mimba hiyo na yule mwanaume kwa masharti yafuatayo. Kwanza kabisa, iwe amemuingilia yule mwanamama na amekutana naye kwa namna ambayo inaweza ikachukuliwa kule kukutana kuwa ni sababu ya ule ujauzito. Yaani mtu yuko mbali na mke wake mwaka mzima, naona, halafu anakuja anakuta amejifungua, anasema huyu ni mtoto wako, naona. Yaani hatman hakuna makutano ambayo yanaweza kunasibisha kweli yale yalileta matunda haya. Kwa hivyo anasema ni kukutana naye, kukutana ambako kunaweza kukawa ni sababu ya ule ujauzito, au kufanya jambo ambalo linasimama badala ya kukutana, ambalo linaweza likawa limepelekea ule ujauzito. Jambo la pili ni kuzaliwa kwa mtoto yule akiwa timamu, akiwa amekamilika. Kwa hivyo mtoto akizaliwa baada ya miezi 6 Mtoto akizaliwa baada ya miezi 6 ya kukutana na mwanamke, mtoto yule akawa maungo yake yametimia. Narudia, ikiwa mtoto atazaliwa halafu maungo yake yametimia, lakini mtoto huyu amezaliwa kwa miezi 6, naam, mtoto huyu atanasibishwa na yule mume ikiwa patahesabika makutano baina yake na mke na kuzaliwa yule mtoto yakatimia miezi 6. Kwa maneno mengine, mwanamama anaweza akazaa mtoto akiwa amekamilika baada ya miezi 6, si lazima miezi 9. Kwa hivyo mtoto azaliwe akiwa maungo yake yametimia, hata akizaliwa kwa miezi 6 inahesabika ni mtoto wake. Lakini ikiwa anaambiwa ni mtoto wako, lakini akichunguza baina ya kukutana naye na yule mtoto ni miezi 4, na mtoto amezaliwa maungo yake yako kamili, hata kama atakuwa amekufa, lakini maungo yake yako kamili, lakini toka akutana naye ni miezi 4, mtoto huyu hatokuwa wake, kwa sababu amezaliwa akiwa kamili. Naam, amezaliwa akiwa kamili, ambayo ni ishara na dalili kwamba ima itakuwa imepita miezi 6 au miezi 9. Sasa vipi atakuwa amezaliwa na maungo kamili ikiwa ni miezi 4 au 3? Naam. Baada ya hapo akazungumzia masala ya at-tabanni. At-tabanni ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa ali amekuja amekuta masala hayo yapo katika jamii. At-tabanni maana yake ni mtu kumfanya mtoto wa mtu mwingine, mtu kumfanya mtoto wa mtu mwingine ni ibnan lahu, ni mtoto wake yeye. Mtu kumfanya mtoto wa mtu mwingine kuwa ni ibnan lahu, ni mtoto wake yeye. Sasa katika kipindi kabla Mtume sallallahu alaihi wa ali hajaja mpaka alipokuja, alikuta masala haya yapo katika jamii za Waarabu. Ikifikia mtu anamnunua mtoto alafu mtoto yule anamfanya ni mtoto wake kabisa kama mtoto wa kuzaliwa. Jambo hili ni haramun, ni haramun katika Uislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wa ali alishawahi kumlea mtoto yule mpaka akabaleghe. Mtume sallallahu alaihi wa ali akamuozesha mtoto yule, lakini ilipotokea matatizo baina ya kijana yule aliyolelewa na Mtume na mke wake, ikafikia haiwezekani tena kuendelea kuishi. Mtume sallallahu alaihi wa ali akapewa amri kwamba awaachanishe, lakini baada ya hapo yeye Mtume amuoe mke wa yule kijana ambaye aliyekuwa anamlea. Sasa Waarabu wakashangaa, ikawa ni gumzo katika jamii, vipi Muhammad anaoa mke wa mtoto wake? Kwa hivyo ikateremka aya nzima ikizungumzia masala hayo. Kwa hivyo Waarabu walidhania Mtume amemtabanna, amemfanya yule mtoto kuwa ni mtoto wake wa kumzaa, jambo ambalo Uislamu umeliharamisha. Wama ja'ala ad'iyaakum abnaakum, Mwenyezi Mungu hakufanya wale watoto wa watu wengine ambao mnawalea, abnaakum, kuwa ni watoto wenu wa kuwazaa. Mungu hakufanya hivyo, Mungu hakubali hilo, mpaka ikafikia kwamba yule mtoto ambaye analelewa kwa mtu ambaye si baba yake, lakini akamfanya kama mtoto wake, ilifikia kwamba mtoto yule anaitwa kwa jina la huyu baba. Kwa hivyo kama ni Said na baba anayemlea ni Omar, ataitwa ni Said Omar, si baba wa kumzaa. Qur'ani ikaja ikasema ud'uuhum liabaihim, waiteni hao watoto kwa majina ya baba zao. Huwa aqsatu inda Allah, kufanya hivyo ni uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hamfahamu baba zao ni nani, waliowazani watu gani, alafu nyie mkawa mnawalea, Qur'ani ikasema fa in lam ta'lamu abaahum, ikiwa hamtofahamu baba zao hao watoto, basi hao watoto watakuwa ni fa ikhwanukum fi din, basi ni ndugu zenu katika dini na katika Uislamu. Ni haram kwa mtu na ni haram kwa mume na kwa mke tabani tifl, mtoto kumfanya ni mtoto wao, si mtoto wa kumzaa wakamfanya ni mtoto wao, na ikafikia kwamba mtoto huyu anawarithi wale wazee wanapokufa na kuondoka duniani. Kwa hivyo swala hili likakatazwa na Mwenyezi Mungu na likafanywa kuwa ni haramu. Na kulifanya hilo halifanyi mtoto yule akawa anapata haki ambazo anatakiwa apate mtoto wa kawaida aliyozaliwa na wazee. Kwa hivyo masala ya nafaka, matumizi kwa yule mtoto si ya lazima, kwa kuwa si mtoto wao wa kumzaa. Masala ya kumuoa yule mtoto au mtoto kuoa si haram, kwa kuwa si mtoto wao wa kumzaa. Kwa hivyo ikiwa yule mtoto ni binti, atakapobaleghe, mzee aliyomlea binti yule na uwezo wa kumuoa, sababu si mtoto wake. Ikiwa ni kijana akibaleghe, watoto wa yule mzee wanaweza wakaolewa na yule kijana, kwa kuwa si mtoto wake. Na mirathi vile vile ni haram, wala hakuna. Kisha anasema masala ya kumlea mtoto ambaye haumfahamu baba yake. Sasa mtoto ameletewa, ameokotwa, ukamchukua kwa ajili ya kumlea, si kwa ajili ya kumfanya ni mtoto wako. Masala hayo hayana mushkila, hata kama watu wake wasipofahamika au watu wake wapo, lakini ni dhaful hal, hawana uwezo wa kumlea, ukaletewa umlee wewe, hakuna mushkil katika kumlea. Linalokatazwa ni wewe kumfanya mtoto yule kuwa ni mtoto wako kama mtoto wa kumzaa. Kwa hivyo anasema fahuwa ihsanu mahad yushkaru fa'iluhu, ukimlea mtoto kama huyo itakuwa umefanya ihsani kubwa na utashukuriwa. Isipokuwa tahadhari kwamba uhakikishe unakuwa una tahadhari ili nasab na ukoo wa mtoto yule kwa wewe kumlea isije ukoo ule usije ukapotea. Yani sifikie unamlea mtoto mpaka watu wakajua huyu ni mtoto wa fulani, ile hali mtoto yule ana baba yake, ana mama yake, ana ndugu zake. Unaweza ukamlea, lakini sifikie kule kumlea kwako nasab na ile silsila yao ikapotea. Yani leo hii Katika miji kama ya Arusha na mfano wake, kuna watoto walikuwa wanalelewa katika majumba, ikafikia watoto wale wanafahamika kwamba ni sehemu ya zile familia, na bahati mbaya wale waliokuwa wanamlea wakafariki dunia. Masala ya mirathi yalipokuja, watoto wale walikuwa wanadai kwamba wao ni watoto wa kuzaliwa na wanahusika katika mirathi. Haya yanatokea sana na yapo katika maisha yetu ya leo. Kwa hivyo kumlea mtoto ni kitu kizuri, yushkaru failuhu, lakini isifikie kule kumlea kwako ukapoteza ile silsila na mtiririko wa ukoo wao. Naam. Lakini anasema vile vile katika kumsajili mtoto shule na sehemu rasmi kwa jina lako. Je, inafaa mtu anayemlea mtoto asiyekuwa wake kumsajili kwa jina lake yeye, si mtoto wake, na yeye anatambua kwamba si wa kwake wala hajamfanya ni mtoto wake, lakini tu kutokana na maslahi fulani ikawa ni vizuri kumsajili kwa jina lake yeye? Anasema fa innahu la ba'sa bihi fi nafsi, jambo lenyewe halina mushkila, na mara nyingine linaweza likawa ni vizuri kufanya hivyo ikiwa kama unatatua tatizo fulani la kisheria. Muhimu la kuchunga ni kumsajili mtoto huyo unayemlea kwa jina lako wewe, isipelekee kupoteza ile nasab na familia yao, lakini vile vile isipelekee kuja baadaye kuonekana ni mtoto wako halafu paka timia athari nyingine kama vile kurithiana kwa kuwa umemsajili kwa jina lako. Lakini kitu cha mwisho cha msingi sana katika kuwalea watoto ambao si watoto wetu wa kuwazaa, yaani mara nyingine unamchukua mtoto mdogo unamlea la 4 la 5 standard 7 anamaliza, anabaleghe sawasawa ni wa kike au wa kiume. Kwa hivyo bila shaka na wewe utakuwa na watoto wako pale wa kike na wa kiume. Kwa kuwa umewalea sehemu moja, watatizamana mtizamo wa kindugu, huyu ni kaka yetu, huyu ni dada yetu. Sasa hiyo ni hatari sana, kwa kuwa masala ya kutizamana, masala ya kuchanganyikana ambayo yatatokea kwa wao kuwa wamelelewa sehemu moja, masala haya ni hatari, kwa kuwa atakuwa amebaleghe kijana huyu Muhammad ambao umemlea kwako, itakuwa ni haram kumtizama binti yako Zainab, kuona nywele zake ni haram, kumuona akiwa amevaa nguo za nyumbani ni haram. Kwa hivyo inatakiwa mabinti zako wa kuwazaa wa damu kwa Muhammad ambaye ndiyo mtoto ambaye umemlea, wajistiri na wawe na hijabu shar'i, kwa sababu yule ni ajnabi kwao. Na ikiwa ni mtoto wa kike umemlea kwako, lazima ajistiri na awe na hijabu shar'i anapokuwa na vijana wako wa kiume ambao wamekuwa naye pale. Lakini si hivyo, bali wewe baba ambaye umemlea yule mtoto, mtoto ameshabaleghe, haitofaa kumtizama nywele zake na sehemu nyingine, ni haramu. Kwa hivyo tahadhari kubwa kwamba tuwe makini tunapowalea watoto kama hawa, sawasawa ni wa kiume au wa kike, kwa kule kuchanganyikana pamoja na watoto wako wa damu, pakapuuzwa hukumu za kisheria ambazo mara nyingine hupelekea mpaka hukumu zile zikasahaulika. Wakawa wanacheza pamoja, wanarukaruka pamoja, yuko uchi mbele yao. Masala haya ni masala ya hatari Ambayo yametahadharishwa katika sheria na katika fiqh. Hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullah.